Kiuchambuzi, lakini pia kwa taaluma ya sayansi ya siasa na utawala. Nyie wachambuzi mmepokeaje na wanazuoni?
Tumeipokea vizuri, ilikuwa ni hotuba nzuri, ni hotuba iliyosheheni na nadhani kwa watu wachache nilioongea nao wengi wameifurahia, wameipenda, wameona kwamba imewapa matumaini, imewaonyesha mwelekeo wa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na imetoa maelekezo kwa serikali yenyewe alafu na kwa wananchi.
Naam.
Ndio.
Mambo ni mengi yamezungumzwa katika hotuba hii. Hebu ni sauti gani ambayo inasikika sana ikiwataka Watanzania kuanzia watendaji wenyewe, lakini Watanzania katika mwelekeo ambako dira ya serikali ya awamu hii inataka kufikia? Suala la ukusanyaji wa mapato limezungumzwa sana tangu tu anaingia ofisini mara ya kwanza, akalisema kama wa rais. Leo pia amelizungumza kwa nguvu kubwa kabisa akitaka utekelezaji ufanyike kwa kina. Tuzungumze kwenye mwelekeo huu. Kwa nini hili limekuwa likijirudia sana, viongozi wanaendelea kulirudia mabavu, TRA wananyoshewa kidole kwa mabavu?
Ya, ni kweli kitu kikubwa alichokiongea na mara nyingi amejaribu kusema hiyo ni kwamba nimemsikiliza alivyokuwa akiongea, anasema tujirekebishe. Kwa hiyo hakuwa akisema kwamba kukusanya kodi ni vibaya na kwamba serikali isikusanye kodi. Alichokuwa anakisisitiza ni kwamba ule utaratibu wa kukusanya kodi ndio inabidi utazamwe upya na usiwe utaratibu ambao utaumiza au hatimaye kuua kabisa biashara yenyewe, kwamba ukusanye kodi ili ukiwa na malengo kwamba itakapofika msimu mwingine wa kodi utaweza kukusanya kodi na kuendelea. Kwa hiyo ameisemea hiyo vizuri sana kwenye uchumi kwamba watu mifuko iwe na pesa. Maanake ilikuwa ni hiyo hiyo kwamba uchumi lazima ujitengeneze kiasi ambacho isiwe tu serikali imewakamua watu kila kitu walichonacho, alafu wao wakabaki sasa hawana chochote, au biashara zenyewe zikabaki zikakosa pumzi na zikapoteza uhai. Kwa hiyo alikuwa amesisitiza sana hiyo. Kwa hiyo mimi nilichokiona ni kwamba amesisitiza tu kwamba kodi itaendelea kukusanywa, lakini ikusanywe kwa utaratibu ambao kwanza utakuwa rafiki. Utakuwa ni rafiki, na ametoa mifano mingi tu ya watu ambao hata walikuja na hatimaye wakakimbia nchi na bila hata kulipa hiyo kodi yenyewe, lakini kwa sababu wakusanyaji wa kodi hawakupata maarifa hayo ya kukaa na huyu mfanyabiashara na kuongea naye ili hatimaye sasa wakubaliane kiwango ni kiwango cha namna gani na kodi yenyewe hiyo ilipwe namna gani. Na hayo mambo yote yanawezekana, yanazungumzika na yanaweza yakafanyika.
Naam tu katika masuala mengine ambayo ni ya kutilia mkazo sana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine nchini vinatumika kulea viongozi wajao wa taifa hili.
Ndio.
Leo Rais amesisitiza tena kwamba wakifika pahala wakutane na mabango ambayo kero pengine ingeweza kutatuliwa na viongozi katika ngazi za chini. Wakutane na bango la mwananchi linasema rais anaomba msaada, hatovumilia hiyo kazi moja kwa moja. Mkurugenzi ama mkuu wa wilaya atakuwa hana.
Ndio.
Tutazame katika masuala haya ya uwajibikaji. Ni hivi huwa tunalala ama katika kutenda hizi kazi, Dakta, viongozi wao wanalala ama ni nini huwa kinatokea?
Nadhani panakuwa na uzembe mahali fulani, kunakuwa na mtu hakutimiza wajibu wake ipasavyo, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo isingetokea kwamba watu inapotokea ziara ya rais au ziara ya kiongozi wa kitaifa ndio wanaibuka na mabango, na wale viongozi wa chini kwa sababu wanajua walichokifanya ndio hiyo kwamba watu wenye mabango wanatishwa au mabango yenyewe wanapokonywa ili ile ujumbe usimfikie rais. Lakini kaikemea hiyo na amesema watu waachwe waweke mabango yao watoe ujumbe. Na hiyo mimi nadhani ni katika mwelekeo mzima alioutoa wa kupanua uhuru wa kujieleza, kwa sababu Bango linaweza lisiwe baya sana. Watu wengine wakishika mabango huwa ni mabango ya kupongeza, mabango mengine ni ya kukosoa, mabango mengine ni ya malalamiko. Kwa hiyo kwa kupitia bango tu lile, kama watu wataachwa waandike mabango, watoe ujumbe wao, kiongozi anaweza akapata kujua mengi sana ambayo yanatokea pale, ambayo asingeweza kuyajua kupitia mfumo rasmi wa taarifa. Kwa hiyo mimi naona ile ni angalizo kubwa sana kwa watendaji kwamba wahakikishe wanawajibika, kwamba inapofika tu na watu wanalalamika kuwe na maelezo, na kama ilikuwa ni kitu ambacho kingeweza kutatuliwa na wao wanasema bwana, sisi tumekuja kwa mkurugenzi hapa, tumeshalalamika mwaka wa pili halijatatuliwa. Mkurugenzi akiulizwa pale sidhani kama atakuwa na maelezo mazuri. Kwa hiyo ile ni wito kwa viongozi katika ngazi zote kwamba kila mtu katika nafasi yake afanye analoweza kufanya, na yeye amesema mara nyingi kwamba wao wote kama inakushinda katika ngazi hii, nenda ngazi inayofuata.
Hiyo ngazi ya juu kama
Ukiwa kama kiongozi nenda ngazi inayofuata ya kiongozi wako. Kiongozi wa ngazi inayofuata atakwenda kwa ngazi nyingine, ngazi nyingine. Hata yeye mwenyewe anasema kuna mambo akiwa makamu wa rais aliona yanamzidi kimo, kwa hiyo anakwenda kwa rais sasa.
Naam.
Kwa hiyo nadhani ndio alichokuwa anasisitiza hicho.
Naam, tuko na Dr. Ramadhan Lupa, yeye ni mchambuzi wa sayansi ya siasa lakini pia masuala ya utawala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miongoni mwa masuala aliyogusia kwa kina kabisa pia Rais Samia Suluhu Hassan ni kuvifungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungwa. Tamko hilo akitaka vifunguliwe, lakini watu wafanye kazi kwa kufuata sheria, na kama kuna tozo zile ambazo zinatozwa kwa ajili ya ukiukwaji wa masharti ya kisheria basi ziwekwe bayana. Sasa tumsikize Deodatus Balile, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Wamepokeaje taarifa hiyo?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi mzito na wa kihistoria aliyoutoa juu ya vyombo vya habari nchini. Tumekuwa na tatizo kubwa la vyombo vya habari kufungiwa. Kuna magazeti tunayafahamu, Mwanahalisi, Mseto, Mawio, Tanzania Daima lilifutiwa kabisa usajili. Kwa hiyo tumekuwa katika kilio kama wanahabari. TV za mtandaoni mnazifahamu zilizofungiwa ni nyingi sana, na mama amesema vizuri sana Rais Samia kwamba hivi vyombo vya habari tuvifungulie vifate sheria. Naamini kwa hiki nilichokiona, moja ni muumini wa utawala wa sheria, na ndio maana amesema vyombo vya habari kanuni ziwe wazi, ili mtu ajue kwamba kosa fulani adhabu yake ni jambo fulani.
Deodatus Balile, mwenyekiti Jukwaa la Wahariri Tanzania, akizungumzia mwito ambao umetolewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ramadhan Lupa, hili nalo limejiri. Vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimefungiwa sasa vinatoka katika jela ile vinarudi katika kazi, lakini msisitizo mkubwa ni kwamba vifuate sheria. Tuwekeje hili?
Nadhani ni sawa kabisa na alichokisema ni kwamba inavyoelekea sheria yenyewe haijakaa sawa, na ndio sababu amesema iwepo kanuni na iwe ni kanuni ya wazi. Kwanza mtu ajue vitu gani ambavyo akivifanya atakuwa amekiuka sheria, na akikiuka hivyo yeye mwenyewe na mtu mwingine yeyote ajue kwamba kitakachofuata hapo, hatua itakayochukuliwa ni hii hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana kwa vyombo vya habari, na hilo linaendana na ile ile aliyosema ya kuongeza uwajibikaji. Uwajibikaji hauwezi kuwepo kama vyombo vya habari, kama uhuru wa vyombo vya habari unaminywa. Maanake wakati mwingine vyombo vya habari vinafungiwa, lakini kwa utafiti wa kawaida tu watu wanaona kwamba hakukuwa, au wanaona kwamba adhabu iliyotolewa haikulingana na kosa lililofanyika. Kama adhabu ya kufuta kabisa chombo cha habari kama alivyosema ndugu Balile pale. Kwa hiyo kuna adhabu nyingine zinakuwa za kupitiliza. Kwa hiyo nadhani ikisha kuwa hivyo na vyombo vya habari vikabaki vikawa huru, itaisaidia sana hata serikali na itasaidia kuongeza uwajibikaji, kwa sababu sote tunafahamu umuhimu wa vyombo vya habari, lakini tunafahamu pia kuna wakati inatokea kwamba baadhi ya watu hawafurahishwi na mambo ambavyo Mambo ambayo vyombo vya habari vinayaibua. Kwa hiyo kunatokea wakati mwingine hizo jitihada za kufungia, au wakati mwingine inakuwa ni watendaji wa serikali tu wanatafsiri vibaya baadhi ya kanuni au sheria au taratibu. Lakini nadhani sasa hivi watakuwa makini zaidi, wataweka wazi hizo kanuni na sheria na taratibu. Lakini kwa kuanzia ndio hivyo wameambiwa hizo TV zote za mtandaoni zifunguliwe, kwa sababu kwa hiyo tunatarajia tutaziona zimefunguliwa, alafu baada ya hapo tutaziona na zenyewe zikifanya kazi na zikifuata utaratibu na sheria na kanuni.
Naam, dunia bado inapepea sana kutafuta kuipiga korona.
Ndio.
Kila pahala unakokwenda haya yanajiri, kila siku yanajiri. Tanzania nayo imo kwenye mapambano ya korona. Rais Samia anasema sasa iundwe timu ya wataalamu wakae pamoja, wafanye tathmini, watoe ushauri kwa serikali, waone serikali inasimama wapi. Kama ni kwenda kwa njia ambayo itatoka kwenye jopo la wataalamu basi iwe hivyo. Tunaona mapigano haya ya korona, ili nalo linatuweka katika nafasi gani kama taifa kuendelea kupambana na janga hili?
Naona linatuweka mahali pazuri kwa sababu inafahamika wazi kabisa kwamba korona ni janga la kimataifa, limeikumba dunia yote, na hiyo nadhani inaungana vizuri sana na aliposema kwamba lazima twende pamoja, lazima twende na wenzetu. Kwa hivyo kama wenzetu wanalia na korona, haiwezekani kwamba sisi tudhani kwamba tutakuwa salama. Kwa hivyo umuhimu wa timu atakayoiunda ni huo kwamba itafanya uchambuzi wa hali halisi ilivyo, kwa sababu hata duniani ilivyo nchi zimeathiriwa tofauti na janga la korona. Kuna nchi ambazo zimeathiriwa sana, kuna nchi ambazo kiwango chake cha maambukizi ni cha kati, kuna nchi ambazo kiwango chake ni cha chini sana. Kwa hiyo sasa kama ile timu itakapoundwa na ikafanya kazi yake, itatuonyesha sasa hali ya Tanzania ikoje na hatua gani za kufanya, lakini kwa muktadha ule ule wa kuangalia kwamba Tanzania imezungukwa na nchi nyingine nyingi, ipo katika jumuiya ya kimataifa, tunakaribisha watalii na aliongelea swala la watalii. Kwa hiyo sasa hiyo nadhani itakuwa ni swala la timu sasa kuja na mapendekezo kwamba hali ilivyo sasa hivi iko hivi na mapendekezo yetu sasa kwa hatua za kuchukua ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa korona ni hizi hapa. Kwa hiyo mimi naona ni jambo jema sana tujue kabisa kwa uwazi hali ya Tanzania ikoje, takwimu zikoje. Basi na inasaidia hata wananchi katika kuchukua jitihada na katika kuunga mkono serikali.
Naam, shukrani sana. Nikushukuru sana Dr. Ramadhan Lupa, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia mchambuzi wa masuala ya sayansi ya siasa na utawala. Asante sana kwa kuja, Dr.